Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tulifika katika dua ya tashahhud na maelezo tulieleza hii dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamat. Tukaeleza kwamba fitna ni kitu kibaya sana. Itoshe kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wal fitnatu ashaddu min alqatl, kufitini ni kubaya kuliko kuua. Na katika fitna tuliokuwa nayo sasa hivi, huu wakati tulionao, ni Mwenyezi Mungu kumfitini mtu akapenda kufedhehi watu. Hii ni fitna mbaya. Fitna nini? Fitna ni kukitumia kitu kwa malengo sio aliyokiwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio fitna. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambiaje, innama amwalukum wa auladukum, inna min amwalikum wa auladikum fitna, inna min azwajikum wa auladikum. Ile aya nyingine ni innama amwalukum, yani mke usipomtumia vile itakavyo sharia itakuwa ni fitna kwako wewe. Ilikuwa wewe uwe na mke uweze kuipata pepo kwa njia nzuri, kwa njia laini, lakini mke wako ndo atakuwa sababu ya kuingia motoni. Mke hana heshima, mke hana murua, mke haijistiri, mke hajihifadhi, mke hana haya. Watoto kuwafundisha dini, hawakumjua Mola wao, hawaijui dini yao, hawamjui mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Fitna, fitna. Mali hukuyatumia. Mmoja alimwambia bwana mmoja, akamwambia fulani siku hizi amekuwa tajiri, ana mali mingi. Akasema inshallah Mungu ampe wakati wa kuweza kuyatumia kwa namna itakiwavyo. Si kila mwenye mali ana kheri. Wengi wamefitinika kwa mali. Na katika Qur'ani tumeelezewa kiswa cha bwana mmoja alikuwa ni sahaba, lakini faaqabahu nifaqan. Huyo alikiitwa Hamamatul Masjid, alikuwa hatoki msikitini. Thalaba huyo ilikuwako alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaghniyani, muombe Mwenyezi Mungu na mimi mpate pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Katika baadhi ya riwaya ni kwamba qalilun yakfika khairun min kathirin yutghika, kichache utakao kumshukuru Mwenyezi Mungu ni bora kuliko chingi ambacho hutoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna nafasi ya kuhudhuria swala za jamaa, huna nafasi ya kukaa na maskini, huna nafasi ya kukaa na familia yako, huna nafasi ya kuwakumbuka wazazi, huna nafasi ya kuwakumbuka wanyonge. Haya ni mali fitna. Qalilun tuaddi shukrahu, kichache ambacho tutamshukuru Mwenyezi Mungu, khairu min kathirin la tuaddi shukrahu, ni bora kuliko kingi ambacho hutomshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alokupa. Huyu akawa amekakamaa, yani amelazimisha, ya Rasulullah, muombe Mwenyezi Mungu anipe mali. Mtume swalla sallam akamwambia, sipiganie kutaka mali wewe. Akapewa mali. Ikawa sasa swala, baadhi ya swala ya jamaa haji tena, shughuli imekuwa nyingi, amekuwa na maofisi huku na huku, ikawa imebakia swala ya Ijumaa tu. Swala ya Ijumaa peke yake ndio iwaje, na swala ya Ijumaa nayo pia akaipiga teke, hana time ya kuja msikitini. Ikafika wakati ikawa haji tena msikitini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi aendewe, aambiwe haya, kuna zaka, toa zaka. Akasema hakuna cha zaka hapa. Wewe ulikuwa maskini? Asema a, mimi sikuwa maskini, si tukizaliwa pesa ziko nyumbani. Wajua matajiri ni wachache.
Katika ila za baadhi ya matajiri ni ila mbili: kupenda kujitangaza wakifanya na kutokumbuka kwamba neema ya Mwenyezi Mungu kumtunuku yeye, wengine kuwakosesha si ujinga. Dhalika fadhlullah. Na Nabii Allah, mtume katika mitume alisema hadha min fadli rabbi, lakini hakukoma hapo, akasema liyabluwani, Mungu amenifadhili kwa ajili ya kunijaribu. Aashkur ama akfur, nitashukuru ama nitamsahau. Juzi kuna bwana mmoja alifariki hapa Mombasa, alikuwa tajiri akiitwa Sheikh Muhammad Saleh Bawazir, Mungu amrahamu. Mimi ana fadhila kubwa huyu mzee kwangu mimi, kubwa sana, kubwa sana. Huyu mzee mimi hanijui, lakini mimi simsahau, na kila nikikaa mimi humuombea Mwenyezi Mungu. Wakati mimi nataka kwenda kusoma nje Yemen, sina uwezo, nilikuwa wazee wangu hawana uwezo wa kunisafirisha. Yeye ndo alotoa tikiti, katoa tikiti, sema bwana mmoja alimwambia, bwana, kuna kijana atakwenda kusoma Yemen hana tikiti. Akasema mimi tikiti nitatoa. Yule bwana akaja akanambia mimi, bwana wewe tikiti yako alikulipia ni fulani. Mimi nikaliweka ile rohoni. Iko siku mimi nilirudi kutoka kusoma, nikaenda nikahutubu msikiti mmoja Nyali kule, nikamuona, nikamfuata mimi. Unajua tena matajiri wakifuatwa na ustadhi wana huyo amekuja kuomba moja kwa moja. Salamu alaykum. Nikamwambia bwana, mimi nina haja na wewe. Sema. Nikamwambia mimi sina haja ya kitu, mimi nina haja ya kukushukuru. Nini? Nikamwambia mimi nimeenda kusoma, wewe ndio ulinilipia. Mbona mimi sikumbuki? Nikamwambia hiyo ndio yatakiwa. Waswahili kwambia fanya wema uende zako. Wewe hukumbuki, lakini mimi sisahau. Ikapita miaka nikapambana na mtoto wake akiitwa Abdul Basit Muhammad Saleh Bawazir. Kwa sudfa, mimi simjui pia huyo Abdul Basit, sijawahi kuonana naye. Nilikuwa kuna jambo lazima nizungumze naye kwa simu, nikazungumza naye, nikamwambia bwana, mimi nataka unitolee tena, mimi bwana nashukuru familia yenu, babako wewe alinipeleka mimi kusoma. Huyu bwana akaenda akamwelezea babake, kwa sababu huyu bwana anijua mimi, mimi simjui, yeye anijua. Muuliza unijua mimi? Anambia ah, Sheikh Izzuddin bwana, wewe kuna mtu hakujui? Kaambia inshallah nataka Mungu anijue, nataka watu wasinijue. Lakini Mungu ametupa mitihani, tumekuwa tunajulikana na watu. Inshallah na Mwenyezi Mungu awe atujua. Huyu bwana akaenda akamwambia babake, baba mjua Sheikh Izzuddin maarufu sana hapa Mombasa. Akusalimia, akwambia wewe uliwahi kumpeleka kusoma? Akamwambia mimi sikumbuki. Hata mimi nimemwambia pia amesahau. Siku zote ukitaka kujua wewe umefanya ibada imetakabaliwa ni uisahau. Hakuna jambo zuri kama ukifanya wema usahau kwamba ulifanya, na hakuna jambo baya kama kusahau madhambi. Yataka madhambi saa zote uyakumbuke, sio uyazungumze. Kuna tofauti kuzungumza madhambi na kukumbuka madhambi. Ni uzuri uyakumbuke kila saa ili upate utake toba, lakini usiyazungumze. Sio mimi zamani nilikuwa basha, mimi zamani nilikuwa uvuta bangi. Wewe mlilie Mola wako tu. Sisemi mimi, yani mtu mwenyewe piga mfano. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kuna wazee wengine utasikia mimi zamani nilikivuta bangi kweli kweli, bangi alikuwa Masai. La, wewe mumlilie Mola wako, ya Rabbi nisamehe bangi nilozivuta mimi, ya Rabbi ikiwa si msamaha wako mimi sitoingia. Kumbuka yale makosa uliyofanya. Kukumbuka makosa ni jambo zuri sana, na kukumbuka mema si uzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wal amalu salihu yarfa'u, amali njema huinua, yani haiketi tena kwako, huipeleka kwake. Sasa ikiwa haiko tena kwako, maana taka usiikumbuke. Lakini wewe wakumbuka ulompa shilingi 50, ulompa 100, ulompa Tena mtu zingine ukumbuka, bwana nikumbuka mimi Ramadhani mwaka jana nikakutumia M-Pesa, la haula wala quwwata. Wewe unalo tu. Wewe taka uende umwambie mtu bwana, hebu nipe namba yako ya kitambulisho nini? Nitakuangalia namba yako ya kitambulisho imekaa vipi, kisha nenda kwenye M-Pesa, mwambie mtilie huyu kwenye M-Pesa. Atakuwa ametiliwa na agent hata hajui, lakini wengine atakutumia M-Pesa Kisha akutumia na message ya kawaida, inshallah amana umeipata. Sasa wewe ukifanya lillahi haipotei hata ikienda makosa. Safari moja alikuja bwana kwa Saidi Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra, akamuomba pesa. Ule jamaa ajulikana muhuni. Saidi Abdul Qadir akatoa pesa akampa jamaa, kisha akamwambia, shekhe, nimekudanganya ule muhuni. Akasema, man khada'na lillahi khada'na lahu, mtu akijidanganya kwa ajili ya Mungu tuko tayari. Wewe umenidanganya mimi kwa ajili ya Mungu, lakini na Mungu utamdanganya? Mimi niko tayari kudanganyika kwa ajili ya Mungu. Sasa mimi nimekupa wewe kwa ajili yake yeye. Sasa yeye anajua mimi nia yangu ya kukupa. Kama wewe nia yako ya kutukua ni nyingine, wewe na Mola wako. Sasa mali zingine huwa ni fitna. Leo waweza kumwambia mtu, bwana, kuna vijana wataka kwenda kusoma dini, uko tayari kusponsor? Mimi natarajia huyu bwana sina jema nitakalokufanya ila na yeye lamfikia. Na Mtume alisemaje? Idha mata ibnu adam inqata illa min thalath, moja au ilmin yuntafa'u bihi. Si lazima wewe usomeshe, wewe ulimsomesha asomeshaye, yeye akipata thawabu na wewe. Sasa mimi natarajia kwa Mungu atupe ikhlasi. Huyu bwana Sheikh Muhammad Saleh Bawazir, mimi siwajui familia yake na nawaelezea kweli, wala siyasemi haya kwamba nataka wanijue, la, lakini mimi sitowata kumjua huyu mzee, maanake alinisaidia wakati ni haja kweli kweli. Na kuna watu wamewafundisha watu miziki na kuna watu wamewafundisha watu kujepa, na kuna watu wamewafundisha watu kutia madili. Unaambia huyu amenifundisha siasa. Haya, kila akifanya siasa mbovu ujue na wewe umo. Mtume swalla sallam asema, man dalla ala khairi falahu mithlu ajru fa'ili, na kinyume, ukimjulisha mtu jambo la kheri utapata thawabu vile vile, na ukimjulisha mtu jambo baya, mimi ndo nilomfundisha tena mtu ifakhiri, mimi ndo nilomfundisha siasa, nena Mungu anisamehe, mimi ndo nilomfundisha ukorofi huyu. Lakini wewe ajigamba tena kumfundisha mtu mabaya. Mwingine atakwambia mimi nilimfundisha kuvuta bangi. Subhanallah. Mimi nilimfundisha kutongoza, alikuwa halijui kutongoza, lilinukia zuka zuka. La haula wala quwwata illa billah. Mimi nilimfundisha kupiga madili. Fundisha watu mazuri. Sasa mali ni katika fitna mbaya sana ikiwa hukuyatumia mahala pake. Kwa jumla, fitna ni kila kitu ambacho kwamba kitatumiwa sio kwa mahala pake. We imamu wautumia uimamu kwa njia nyingine, ni fitna. Ule uimamu ni fitna kwako we. We shekhe watumia ushekhe kwa jambo jingine, ni fitna. Hizi simu sasa fitna. Mtu akiingia mtandaoni yeye ataka kusema kuyazungumza maovu ya fulani, maovu ya fulani. Hawezi kutahadharisha. Kwani wewe ukitahadharisha maovu bila kutaja mtu utakuwa hukufikisha ujumbe? Kwani waovu waliopita katika umma wote ni wanga? Wajulikanao kwenye Qur'ani wanga? Ibilisi, Firaun na Karun na Hamana. Basi hakuna mwingine. Uko mwingine katika Qur'ani waliotajwa maina kwamba waovu wako hawafiki watano, wanne tu: Ibilisi, Firauni na nani? Na Haruni, watano. Karuni, Firauni, Ibilisi, Firauni na Karun na Haman, wanne hao, na nani? Na Namrudh. Hata majina unaona mpaka watafute. Hakuta na Abu Lahab, na Abu Lahab na mwingine ha? Ashqaha, ama muovu, jina alotajwa jina sita hao. Wewe kwenye simu yako una watu zaidi ya 100 umewataja. Salala Qur'ani kuanzia Adam, kuanzia Adam, si wale ndugu watoto wa Adam wawili walifanya nini? Kabil na Habil, si ndio? Hata hakutaja aloua nani. Anasema tu huyu akamuua ndugu yake. Si muhimu kumtaja muovu jina lake, umuhimu ni kutaja maovu muovu vitendo vyake basi. Lakini wewe leo angaliani Waislamu Tena sisi Waislamu ndio tuko mbele kwa kutangaza, kwa kusambaza klipu chafu na kuwataja wachafu fulani fulani. Taja machafu, hujakatazwa kutaja machafu. Taja machafu wewe kila siku, wewe dandana yako. Jamanini kuna uovu, jamanini vijana wa kiume uharibiwa, jamanini wanawake waingiliwa kwa nyuma, jamanini hakuna makosa hilo. Lakini fulani faltani alani, ya akhi, ya kuhusu nini wewe? Kisha wewe una yakini kwamba Mungu wewe hakuondi, Mungu hatakupa mtihani wewe? Weza ukaundwa wewe na babako na mamako na kizazi chako chote. Lakini tumekuwa Waislamu wapesi sana, pesi sana Waislamu. Yaani katika ibada ambayo kwamba ni chache kwetu sisi Waislamu ni sadaka ya kustiriana. Stiri jina, eleza tatizo. Sababu muhimu si jina, muhimu ni nini? Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, wajaa rajulun min aqsal madinati qala, sikiza ujumbe, qala ya qaumi, qala ya qaumi ittabi'ul. Ni ujumbe mzuri, si mzuri? Lakini Mungu hana haja alosema nani. Mbona Mungu asimtaje? Hamjui? Qala rajulun wajaa rajulun min aqsal madinati, akaja mtu, Mungu hamjui? Kwa sababu lengo si jina, lengo ni matendo. Si muhimu wewe utajwe hapa alipo, hapa Shibu aloinua Shibu ni fulani. Ya akhi, si muhimu. Kuna mtu alikuja mashallah akaiweka haraka, basi tosha. Ikiwa mema Mwenyezi Mungu pia hamtaji pia. Rajulun min aqsal madinati yasa. Rajulu, mtu gani? Toka wapi? Mungu angetutajia tu fulani. Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un atakhidhu min dunihi alihatan in yuridni rahmanu bidhurrin la tughni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun inni idhan la fi dhalalin mubin. Kwa nini? Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Wakamua. Mungu asema qila udkhulil jannat. Bado amekuja akawalingania, akawaelezea uzuri, wakamua. Bado angalia mtu mwenye nia nzuri meuawa. Qala ya laita qaumi, he, uko kwa Mungu ya tamani pia watu wafahamu. Ingekuwa mimi na wewe, Mungu pelekee corona wale wapumbavu wahe wafilie mbali. Mwenye nia njema hata akitukanwa, huyo ameuawa. Mtu amekutukana tu siku moja tayari ule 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 ule, taratibu. Angalia huyo ameuawa. Amewambia ya qaumi tabi'ul mursalin, mazuri si mazuri? Wakamuua. Qila udkhulil jannata. Alipoingia peponi mewashtaki, qala ya laita qaumi ya'lam, wajue nini? Bima ghafara li rabbi waja'alani. Hii ndio hali ya watu wema. Kwa hiyo simu ni mitihani na ni mitihani mikubwa sana. Wale maswahaba, time tayari, tutaendelea kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atupe.